Karibu katika chaneli yako Smart Brain TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Washikaji wanasema mke wangu ni malaya, lakini sijawahi mfuma hata mara moja. Ni aje wadau, naitwa Andrew, umri wangu ni miaka 29. Tangu tuoane imepita miaka kadhaa na tumejaliwa kupata watoto wawili. Muda mwingi nashinda kazini hadi kutoka mara nyingi ni jioni sana. Hata hivyo, kazi zangu hazijawahi kunifanya nikalala nje ya nyumba yangu. Kiukweli, mke wangu hata avae nguo gani za kumsitiri mwili, ni lazima umbo lake litajichora na kumfanya aendelee kuonekana mzuri. Hiyo sio sababu yangu ya kuandika ujumbe huu, kwa kuwa uzuri wa mtu anaujua mtu wake. Siku ya kwanza kupewa ubuyu kwamba mke wangu anachepuka, nilishtuka sana, japo nilipuuzia. Siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo nazidi kupewa taarifa hata kwa watu nisiowategemea. Ajabu yake ni kwamba kila siku lazima nihusike katika majambozi usiku. Huo muda wa kutoka nje na hizo nguvu, na shangaa anazipata wapi? Nimetega mitego kwa mitego, bado sijawahi kumnasa. Ina maana itakuwa uzushi au ni nini hiki kinachonitokea? Sielewi, nachanganyikiwa kabisa. Naamini kwa jinsi ninavyompenda, siku ikithibitika ni kweli anachepuka, ana mwanaume mwingine, naweza hata kujiua, kwani katika dunia hii nikiachana na vitu vingine ninavyovipenda ni pamoja na mke wangu. Naamini nikimpoteza yeye siwezi tena kumpata mwanamke ambaye nitampenda sana kama yeye. Mtandao unasemaje? Isa Masudi, ndugu yangu Bwana Andrew, umesema umeweka mitego lakini hujamnasa. Sasa kama umeweka mitego na hujamnasa, ina maana hayo maneno ni ya uongo. Michael Peter yeye amesema, kumbuka dogo, wahenga walisema kuchapiwa ni siri ya ndani. Petro Samuel, kama waweza jaribu uhame hayo maeneo ambayo unaishi, yawezekana kuna mambo hayako sawa. Hidaya Abdara, ama itakuwa mke wako amezoeana sana na watoto wa kiume, watu wanadhani amekuwa muhuni. Rashidi Hassan, yaani mwamba kila siku unapiga game, sio mambo hayo. Weka ratiba, jaribu kuweka ratiba, mambo ya kila siku itafia kipindi utapoteza kabisa ladha na kumfanya hata huyo mke wako asikuone kwamba una maana. Folian Lisbon, jaribu kumtafutia kazi maalum huyo mkeo. Hata pindi utapokuwa unamtafuta utajua yuko wapi. Zainabu Yusuf yeye akasema, ndoa ni ya watu wawili, hao wengine wanatoka wapi? Upendo Joram, msiache kumwomba Mungu. Brighter good luck, we mwenyewe umesema ni mzuri sana, anachanganya watu, basi muache aendelee kuwachanganya. Selina Samasot yeye amesema hadi akaamua kuchepuka, kama kweli yawezekana chanzo ni wewe, jitathmini na uchukue hatua. Je, we msikilizaji, kwa hiki ulichokisikia unachangia kipi? Karibu kwa mchango wako.